Usiniambie jambo lingine. Sasa ninyi mkiabudu hamwelekei sijui kaskazini au kusini. Yeye inakujua wewe. Mimi ninachojua huu ulimwengu ni tufe linalozunguka. Siku moja unasema umeinama unaelekea kaskazini, kumbe dunia imeshazunguka katika muhimili wake. Na cha pili ujue ya kwamba mimi Mungu niliye naye kiti chake cha enzi hakiko kaskazini. Mimi ninachojua ni jambo moja tu, ni ya kwamba nikimwabudu halisi na mwabudu Baba katika roho na kweli, na Baba anawatafuta watu kama hao ili waweze kumwabudu. Anawatafuta watu kama hao. Usinipe masharti magumu kwamba maana siku ya kwanza mwaka 98, mwaka wa kwanza kufika Dar es Salaam, ni juu nilipoteza mwelekeo, nikawa naona jua linatoka kaskazini linaelekea kusini. Kwa hiyo nilimaliza miezi 4, ukiniambia magharibi wapi sioni. Maana yake kipindi hicho nimepoteza mwelekeo. Ningelikuwa sina Mungu, maana yake siabudu, maana imenipasa kichwa changu kielekee kaskazini. Kaskazini iko wapi? Mimi sijui. Hello. Muulize jirani yako, unaijua njia? Alafu kamtego ka Yesu kadogo sana. Mtu mmoja akaniuliza, hivi mchungaji, mnasema kwamba watu waliookoka tu watakatifu ndio watakaoingia mbinguni. Hivi hamuoni kwamba ninyi mtakuwa ni kidogo sana? Mbona ukienda vikanisa vya watu waliookoka wachache wachache. Kwa hiyo huku kote Yesu atapeleka motoni kweli watu zaidi ya bilioni 1, akapeleka 100,000 kwenye uzima. Nikamwambia, bwana we, 100,000 watu wote hao? Kumbe kama 100,000 tuko wengi sana aise. Aliwahi mwenzio kufuta wote akabakiza 8 kwenye safina. Kwa hiyo ana uwezo wa kukata hata wote akabakiza watu wawili tu. Aliwahi kufyeka kwenye Sodoma na Gomora akambakiza Lutu na watoto wake wawili. Nisikilize, Mungu hatishiwi na wingi wa watu. Yeye anapendezwa na watakatifu. Yeye anapendezwa na wale wanaoliheshimu jina lake. Hatishwi na malundo, hatishwi na wingi wenu. Kama furaha yako ni kwa sababu mko wengi, Yesu mwenyewe alisema heri kundi dogo, maana hao ndio wameahidiwa ufalme. Heri wachache, na mlango ule ni mwembamba, maana wanaopita ni wachache. Ile kundi kubwa na ile njia pana inaelekea upotevuni. Yesu hatishiki na hilo. Piga tena rafiki yako kwenye bega, mwambie wewe unazania kwa wingi ndio maana Mungu atakurehemu.